Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Katika mambo ambayo kwamba yenye kutupeleka peponi, leo tufundishana dua ambayo imo ndani ya Sahih Bukhari iliyopokewa na Shaddad ibn Aus, dua ambayo kwamba ni sayyidul istighfar, kila mmoja aifahamu. Dua hii ni unapoisoma, utakapokuwa umekufa baada ya kusoma, basi makalio yako moja kwa moja ni kwenda peponi. Na dua yenyewe ni Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii ni dua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliita Sayyidul Istighfar. Ni dua ambayo kwamba Muislamu yoyote atakayoisoma mchana na akafa kabla ya kuingiliwa na jioni, Bwana Mtume asema fahuwa min ahli aljanna. Na utakaposoma usiku na ukafa kabla hujapambazukiwa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema fahuwa min ahli aljanna, mtu huyo huwa ataingia peponi. Kwa hivyo ikhwatal amaji, ndugu mtazamaji, ni kwamba moja la kutupeleka peponi ni mwanadamu au Muislamu asome dua hii tena kwa yakini ya kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atamjibia kile ambacho kwamba alichokiomba, na yakini ya kwamba yuasoma kwa kuhitaji pepo ya Allah, na utakapokufa moja kwa moja, ikiwa ni mchana baada ya kuisoma au ni usiku baada ya kuisoma, hutoingiliwa na jioni, moja kwa moja uenda peponi, na usiku hutopambazukiwa, moja kwa moja utakuwa ni mwenye kwenda peponi. Kwa hivyo ni wasia tuisomeni dua kama hii. Ni dua fupi kama tulivyoisoma, lakini mavuno yake ni makubwa kwa kuwa yatupeleka peponi moja kwa moja. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa.